Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yote mapenzi, yote mapenzi ya Mtume. Ukiniona nakataza kufanya lana, yote mapenzi, yote mapenzi ya Mtume.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Ukiniona naomba dua ya waja wote waache laana, yote mapenzi, yote mapenzi ya Mtume.
With me Hasbilion, Hasbilion.
Ukiniona na wakataza yalo machafu, kuwahimiza kufanya mema, yote mapenzi ya Mtume.
Hivi hawawezi da waga na moyo gani jamani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu wa kawaida, maskini,
Yaani mtu na haso una haso una haso, anachukua kilaini, unapambana yani na pambana ya hela yote, at the end wanakuja wanachukua tu whatever ambacho wanajisikia kuchukua as long as wameki access.
na Omar alikuwa mtu ambaye kataza kufanya
Leo ni habari moja fulani hivi ya majonzi ambayo imenifikia nikasema this is what you need to hear, yani ni lazima uisikie hii kupitia hapa ndani ya HBTV, na mbaya zaidi inamhusu mmoja kati ya watu ambao ni magwiji na nguli wa miziki ya kitaarabu zaidi. I mean, mziki wa taarabu miaka kadhaa iliyopita kabla kuamua tu kusurrender na kuachana nayo, na kwa sababu yenye mantiki zaidi kwake, lakini ikabidi iwe hivyo. Namzungumzia Mzee Yusufu. Ili uweze kuipata hii habari kirahisi na kwa undani zaidi, it is simple. Cha kufanya, I mean, ni rahisi zaidi. Wewe cha kufanya, bonyeza tu button ambayo imeandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo tu kitakuja alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, then HB has billion. I'm coming to you for this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Aliyewahi kuwa mwimbaji mzuri, gwiji, nguli na legendary zaidi wa mziki wa taarabu wenye miondoko ya mwambao wa pwani zaidi, namzungumzia Mzee Yusufu. Leo kitu kibaya kimemtokea aise. Yaani leo wezi wamefanya yao, lakini wezi I guess pia watasomewa dua moja kali, ikiwezekana wageuke kuwa viumbe wengine, ama ikiwezekana wasamehewe tu, kama sio kurudisha vile ambavyo wameviiba. Kwa mjibu wa taarifa ambayo nimeipata very soon, iko namna hii hapa. Leo majira ya jioni kuelekea usiku, nyumbani anapoishi Mzee Yusufu wamejitokeza vijana ambao wanasemekana kuwa ni majambazi, kwa sababu wahuni huwa hawafanyi vikubwa sana. Wanakuja wanakaba, wanachukua wanachokihitaji, then wanasepa, yani wanakimbia ama wanaondoka. Sasa hawa ambao wamejitokeza kwa Mzee Yusufu kidogo inatisha, kwa sababu wamevamia nyumbani kwake, na sio kuvamia tu, yani wamepanda mpaka juu ya ukuta wa nyumba, na sio kupanda tu, wakafanikiwa kuingia ndani, na walichokifanya ndani da ni vile hawawezi kuelezewa kwa undani zaidi. Iko namna hii hapa. Mapema leo, I mean mapema siku ya leo, hawa tunaowaita wezi wamevamia nyumbani kwa Mzee Yusufu, mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni waimbaji wakubwa zaidi wa mziki wa taarabu nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na wakawa wamefanikiwa pia kupora baadhi ya vitu nyumbani kwake, na kama itoshi pia wakawa wamefanikiwa pia kufanya kitu ambacho sio kizuri kwa mke wa Mzee Yusufu. Inasemekana kuwa walimjeruhi kabla kuchukua kila kitu ambacho walikuwa wamejisikia kukichukua na kisha kuweza kutokomea pasipojulikana. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na watu wa karibu zaidi na Mzee Yusufu zinasema kuwa Watu wenye silaha wanaoaminika kuwa ni majambazi wameruka ukuta na kuvamia nyumba ama nyumbani kwa Mzee Yusuphu jioni hii, mapema siku ya leo.
Ni mwaka wangu.
Watu hao wanaosadikika kuwa ni majambazi walivamia mahali pale wakiwa wameshika mapanga pamoja na silaha zingine, bila kusahau vitu vyenye uwezo wa kuwasha moto haraka zaidi. Kwa kifupi ni kwamba waliokuwa wamevamia kwenye hiyo nyumba ya Mzee Yusuphu walikuwa pia wameshikilia baruti nyingi ambazo zingeweza kumjeruhi yeyote ambaye angeenda kinyume na walichokihitaji wao. Mbaya zaidi ni kwamba wameweza kumjeruhi mama kipenzi cha Mzee Yusuphu ambaye alikuwa yuko mahali pale, na kwa taarifa ambazo nimezipokea right now zinasema kuwa utaratibu wa kuweza kuhakikisha kuwa anapelekwa hospitali ulifanyika haraka iwezekanavyo, na mke huyu wa Mzee Yusuphu amefanikiwa kufikishwa hospitali kwa ajili ya kujipatia huduma ya kwanza pamoja na matibabu kwa ujumla wake kutokana na namna ambavyo huenda walimharasi. E bwana, uhalisia uko namna hiyo hapo juu ya hawa wezi wa Mzee Yusuphu, waliomvamia na kumwibia Mzee Yusuphu ambaye alikuwa ni gwiji nambari moja wa miziki yenye miondoko ya pwani ambayo inaenda kwa namna fulani hivi ya taarabu nchini Tanzania. Hapa kuna baadhi ya watu ambao hawamfahamu Mzee Yusuphu na naona ni vema tu nije niwadokezea kuwa ni mtu gani, ni mtu wa aina gani, aliwahi kuwa nini na sasa hivi anafanya nini. Pia labda ni kuinform tu ya kuwa ni mtu yule ambaye nisha kuinform hapo juu kwa kila kitu. Eti kuna haja ya kurudia hiyo? Oh yeah, no. Naomba nikudokezee kuhusiana na Mzee Yusuphu wa maisha sasa hivi anafanya nini na anaendelea nini, na mara baada ya kuvamiwa nyumbani kwake alikuwa ameposti kitu gani kwa mara ya mwisho kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Kwa kifupi ni kwamba Mzee Yusuphu alikuwa ni mwimbaji wa taarabu kama nilivyokuinform, lakini kwa sasa hivi tupilia kote, tupilia mbali sana. Anahitaji mbingu, yani hatamani kuona watu wakiwa wanafanya starehe bila kumfahamu Mungu. So alichoamua yeye kwa upande wake, ilibidi tu arudi kwa mja wake, Mola wake, na kutubu juu ya matatizo yote aliyoyaleta kupitia mziki wa taarabu. Hivyo basi akaamua sasa kumrejea muumba wake kwa kuanza kuswali swala tano zote kwa siku, kwa kuanza kujumuika kwenye mihadhara mingi mikubwa inayofanyika kila inapoitwa leo, kwa kuanza pia kuingia kwenye madrasa na kuwafundisha vijana wadogo namna ambavyo wanaweza kamkiri na kukaa kwa Mwenyezi Mungu, waweze kumgeukia Allah na maisha yaweze kuendelea vile ambavyo anatamani iwe. Lakini kama haitoshi pia hii, Mzee Yusuphu ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi imani imejaa, yani ametawaliwa na imani kwa Mwenyezi Mungu wake, kwa sababu hebu ngoja ni kuinform, labda nikuoneshe pia hata baadhi ya posti ambazo amekuwa akiziposti kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram.
Ni mwaka wangu.
Kuna posti kubwa zaidi tatu ambazo nitakuonesha. Posti ya kwanza ni posti kama ambavyo unaiona kupitia kwenye hii picha ambayo nimeichukua kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, ikiwa imepostiwa muda sio mrefu sana, and it is a hot news kama ambavyo picha inajieleza. Nadhani hamna haja kuanza kuieleza pia, lakini kikubwa zaidi ambacho alikiandika kwa upande wake ndio kitu ambacho I need to read it for you. Aliandika hivi:
With me has
hakika nasaha njema ama kauli njema ya kupewa moyo na ya kutia nguvu utaipata tu kwa watu wenye nguvu na watu wenye utakatifu ndani yao. Allah anijalie nidumu katika dini yako na kazi, waumini wako waweze kuogopa na kukupenda zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika kuashiria ni namna gani ambavyo ameiva vizuri tu kwenye upande wa imani. Lakini pia kwa mfano posti hii nayo ambayo ameiweka na kusomea zile za mwishoni mwishoni ambazo zitakuonyesha ni namna gani ambavyo kijana wa watu ameamua kumgeukia Mungu na kuamua kumfanya kabisa kuwa chaguo lake number 1. Aliandika hivi: Mtu mmoja alikuwa akishindana na Ibrahim bin Adam. Mtu mmoja alikuwa akishindana na Ibrahim bin Adam akasema, hakuna kitu, yani baraka.
Ni mwaka wangu. With me Hasbillion.
Ibrahim bin Adam akamjibu kwa kumuuliza, je, unajua kuhusu mbwa na kondoo?
Hasbillion.
Yule mtu akasema, ndiyo, ninamjua. Then Ibn Adam akamjibu, ni yupi kati ya wanyama hawa anazaa kwa wingi zaidi? Then yule mtu akasema, mbwa anazaa mapaka, yani mpaka watoto 7, wakati kondoo anazaa mpaka watoto 3 tu.
Ni mwaka wangu. With me Hasbillion.
Ibn Adam akasema, unapoangalia katika makazi yao, yupi katika wanyama hawa wawili ni wengi zaidi?
Hasbillion.
Yule mtu akasema, naona kondoo ni wengi zaidi. Ibn Adam akamuuliza, lakini kondoo si ndio ambao wanaochinjwa zaidi? Hivyo si wangepungua zaidi hata ya mbwa? Na pia si ndio ambao huwa wanazaa vitoto vidogo zaidi, amini vichache zaidi?
Ni mwaka wangu. With me Hasbillion.
Yule mtu akajibu, ndiyo. Ibn Adam akasema, hii ndiyo baraka yenyewe.
Hasbillion.
Yule mtu akadadisi kidogo na akasema kuwa, lakini kwa nini ikawa hivyo? Kwa nini kondoo wanastahiki baraka kuliko mbwa? Ibn Adam akamjibu, kondoo hulala mapema na huamka kabla alfajiri. Kwa hiyo wanawahi ule muda wakati rahma na baraka zinawashukia, na mbwa nao wanaweka usiku kucha.
Ni mwaka wangu.
Ukifika muda wa karibu na alfajiri, basi wanapata usingizi, wanapitiwa na muda wa rahma, kwa hiyo hawapokei baraka.
With me Hasbillion. Hasbillion.
Hii story ni story ambayo nafikiri, je, wewe mwenyewe tunajinyima baraka katika mali na familia zetu kwa kuchelewa kulala na kutoamka kabla alfajiri? Allah sallallahu alaihi wasallam atujalie baraka nyingi sana katika maisha yetu. Amen. Na wasisitiza tu ndugu zangu, na nina usia binafsi juu yenu. Tujitahidi kuamka mapema kabla ya fajri na tusali raka mbili tu za suna kabla ya sala ya fardhi.
Huu ni mwaka wangu. With me Hasbillion.
Nimeona inafaa kutafasiri na kusambaza kwenu pia.
Hasbillion.
Hicho ndicho kikubwa zaidi ambacho ameamua kukishusha shehe mpya ajaye. Namzungumzia Mzee Yusufu mara baada ya kuamua kumrudia Mungu. You can see ni namna gani ambavyo yani ameiva kwenye ulimwengu wa imani zaidi. And that is how it is, man. HB has been, that's my name. Na kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, you just do one thing.
Huu ni mwaka wangu.
Bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, then alama kikengele kitakachofuatia.
With me Hasbillion.
HB has billion, I will be there for the new information every time, man.
Hasbillion.
With me has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na